Inayoelekea sokoni, moshi mweusi ulianza kuonekana kutoka mbali. Watoto waliokuwa wakicheza kombolela walikimbia kushuhudia, wakidhani ni gari la mboga kutoka mjini, lakini waliposogea, walikimbia kwa hofu. Gari lilikuwa jeusi, limepauka kwa kutu, milango yake iliyoyeyuka sehemu, vioo vyote vilikuwa vimevunjika, lakini bado lilitembea. Hakukuwa na dereva. Watu wazima walikusanyika kando kando mwa barabara. Kimya kikatawala. Gari likasimama katikati ya kijiji, mbele ya kibanda cha kahawa cha Mzee Bakari. Kila mtu alijiuliza, ni nani amelileta hili gari? Lakini hakuna aliyekaribia. Ndani lilionekana na moshi mweusi, na moshi huo ulianza kuenea taratibu kama kiwambo, ukigusa watu, na kila aliyeguswa alianza kuishiwa nguvu na kupoteza fahamu. Wakati watu wakihaha kutafuta msaada, mzee mmoja aliyesahaulika, Mzee Kasimu, alijitokeza kutoka chumba chake cha gorofani kilichojaa vitabu vya kale, upe, mikono ikitetemeka, lakini macho yake makali kama simba. Alisimama mbele ya gari, akapiga fimbo yake ardhini mara tatu. Gari likatetemeka kidogo, likatoa mlio wa kioo kinachovunjika, kisha kimya.